Karibu sana ndugu mpenzi mtazamaji unanitizama kupitia channel yetu ya First TV TZ. Niliyoko mbele yako ni Mr. Ink kukuletea taarifa mbalimbali ama changamoto mbalimbali zinazohusiana katika jamii. Leo hii First TV TZ tumetembelea maeneo ya soko la Machinjioni kutaka kufahamu masala mbalimbali, changamoto mbalimbali zinazopatikana katika eneo hili. Tutaongea na wafanyabiashara ili kujua mafanikio ama changamoto ambazo wanakumbana nazo katika soko la Machinjioni. Mama, habari?
Salama.
Kwa majina unaitwa nani?
Pendo Andrea Matias.
Naam, tunaona unafanya biashara ya uuzaji nyanya. Biashara hii umeanza kuifanya takribani miaka mingapi sasa?
Miaka kama mitatu.
Miaka kama mitatu. Sawa sawa. Mafanikio ambayo unayaona kupitia biashara hii ni mafanikio yapi?
Mafanikio ninayoyaona kupitia biashara hii, kwa kweli hii biashara bado ina changamoto kwa sababu ya hali ya barabara letu sio nzuri. Kama unavyoona hii hali sio nzuri kwa ujumla tu. Inatupa changamoto kuhusu kupita wateja, wanakuwa wanapata shida ya kupita kuja kutufikia. Mpaka hivyo inalazimika nyanya zingine zinaoza kwa kukoswa wateja, njia ya kupita kutufikia sisi wauzaji. Kwa hiyo inatupa changamoto kubwa sana sisi wauzaji. Kwa hilo tulikuwa tunaomba serikali ijaribu kutuangalia kupitia biashara zetu hizi ndogo ndogo ili kutuboreshea angalau hii njia iweze kupitisha wateja. Nikiangalia kwa mfano, nikiangalia kama sasa hivi tope lililopo hapa, mteja kama mteja anatoka nyumbani anadhamiria kabisa kwamba naenda kununua nyanya sehemu fulani, lakini akija kufika hali ya barabara inakuwa sio nzuri. Mteja analazimika kwenda wima wima, hawezi kuvuka, hawezi kunifikia. Kwa kweli ni shida kubwa sana kwa sisi wafanyabiashara.
Sawa sawa. Changamoto zingine ambazo nakumbana nazo kwa mfano hasa siku za kiangazi, maana tunaona umezungumzia masika tu, tope tope. Vipi changamoto zinakuwa vipi wakati wa kiangazi?
Changamoto kwa kipindi cha kiangazi na penyewe vile vile tunakuwa tuko juani, jua kali. Nyanya kama biashara hii ya nyanya haitaki jua, inahitaji angalau, tulikuwa tunataka angalau tutengenezewe, tuboreshewe soko, tupate soko ambalo litakuwa na meza na vimvuli ili kuweza kumudu biashara zetu hizi ndogo ndogo hizi, ili wateja waweze kununua biashara ikiwa iko kwenye ubora wake. Ndio changamoto tunazozipata kupitia jua. Nyanya inalazimika kubondeka, ikiunguzwa jua inabondeka, inakosa ubora wake. Ndio maana tulikuwa tunaiomba serikali ituangalizie sehemu maalum ili tuweze kuwa na sehemu maalum ya kufanyia biashara sisi wafanya biashara ndogo ndogo. Kweli tunahangaika, tunapata shida, jua linatuunguza, hatuna sehemu ya kujikinga, hatuna sehemu ya kusema kwamba nitahifadhi mzigo wangu kwenye kimvuli, kwenye sehemu iliyoboreshwa. Ndio changamoto ambazo nakutana nazo kwenye kipindi cha kiangazi.
Asante sana ndugu mpenzi mtazamaji, kama unavyoona hizo ndo changamoto mbalimbali ambazo wafanyabiashara wanazokutana nazo. Hali kama unavyoona ya tope, hii ni changamoto kubwa sana hasa kwa wafanyabiashara wadogo wadogo waliojipanga kando kando ya barabara, na kama unavyoona haisi zinapita na tope huarukia. Kwa kweli hii ni changamoto kubwa sana. Kama unavyoona wameishauri serikali iweze kuliona jambo hili na waweze kusaidiwa. Kwa kweli ni jambo la muhimu sana, inahitajika kuboreshwa barabara hii. Nashukuru sana, usiache kufuatilia First TV TZ. Asante.